Karibu. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa TFF ndugu yangu Wilfred Kidao, CEO Bodi ya Ligi Almas Kasongo, Mwenyekiti DRFA ndugu yangu Lameck Nyambaya, lakini Mwenyekiti Tanzania Veterans Sports Promotion, wajumbe wa bodi ya Tanzania Veterans Sports Promotion, wadhamini ukiwemo Azam TV na kampuni gani ile? Robin, kampuni Robin, sababu sponsors katika sports is not everything, but sponsors is the only thing inacho facilitate kitu kufanyika. Ndugu zangu wachezaji wenzangu sio wa zamani, wengine wa sasa hivi, sio wanacheza sasa hivi maveterani. Kwa hiyo ni wachezaji wa sasa hivi maveterans, waandishi wa habari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Daniel Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye ndio nimemwakilisha hapa, hichi ninachokizungumza ndio kile ambacho angekizungumza yeye, lakini sasa hivi yuko njiani, ameondoka na timu ya wanamichezo wa Tanzania wanaokwenda kushiriki michezo ya Olympic kule Paris. Yuko njiani sasa hizi anaelekea huko. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kwanza wizara inawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Viongozi nyie mnaweza mkafikiri kwamba ni kitu kidogo, lakini hichi kinaacha legacy. Miaka inawezekana miaka 30 40 ijayo, hichi kitu ndio impact yake, kwa sababu watu hawaangalii output. Output ni matokeo, yani sawa sawa vile unafunga goli. Goli ni output, lakini impact kwamba ile goli lako limeweza kutoa kombe. Kwa hiyo impact ya hichi ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa hapo kwa kweli tunashukuru sana, na hapa tunamuomba Mungu aipumzishe roho ya ndugu yetu baba yetu Selemani Mathew mahala pema peponi, amin. Kwa sababu nakumbuka siku tu aliwasiliana, kuna siku aliwasiliana na Mheshimiwa Waziri Dr. Daniel Damas Ndumbaro kuhusiana na hili. Yaani kuanzia siku ya kwanza, siku hiyo hiyo hilo wazo tu baada ya kufika kwa waziri, I say, hebu hakikisheni hili swala linafanyika haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari impact yake inaonekana. Yaani inaonekana kabisa kwamba ili kifanikiwa na kwa jinsi ambavyo mikakati ambayo ilikuwa imeandaliwa, unaona kabisa impact yake ni kubwa sana, kwa sababu experience, kutumia wachezaji wa zamani, experience huwa haina mbadala. Wanasema experience has no substitute. Experience, mtu mwenye uzoefu bado ataendelea kuwa na manufaa kwa kutumia uzoefu wake kuweza, kwa sababu sasa na wewe ambao unapita kwenye njia hii hapa, hii njia hii unajua kabisa kwamba pale mbele ukifika kuna bonde, kuna mto. Kwa hiyo hata kama unaendesha gari utaendesha taratibu, kwa sababu unajua baada ya mita kadhaa. Kwa hiyo kutumia uzoefu wako, kwa sababu ushapita mara nyingi kwenye ile njia, ni rahisi kumuelekeza dereva mwingine anayekuja, hello, sorry, ukifika pale baada ya mti punguza spidi, kuna kona. Kwa hiyo pale, kwa hiyo experience itaendelea kuwa experience, uzoefu utaendelea kuwa uzoefu, uzoefu una thamani. Ndio maana uzoefu wanasema waga value yake, wanasema walishindwa kuquantify. Yaani huu uzoefu tofauti na certificate. Certificate unaweza hii bana certificate thamani yake milioni 3. Kwa mtu milioni 3 hii certificate haipati. Lakini uzoefu ni vigumu sana kujua thamani halisi ya uzoefu. Yaani sio kazi rahisi. Maana yake ni kwamba mchango wake ni mkubwa kweli kweli. Huo tunazungumza. Tusijilaumu. Zamani unajua tulikuwa tunacheza mpira kipindi hicho ilikuwa ni soka la ridhaa. Sasa hivi soka mpira ni ajira, ni kama ilivyo biashara nyingine. Kwa hiyo wachezaji wanaajiriwa kufanya kazi ya kucheza mpira. Nyie maveterani mlikuwa mnacheza mpira, sasa hivi wanaajiriwa kufanya kazi ya kucheza mpira. Lakini kuna kitu ambacho mkikaa hata mkiangalia, ndio huwezi kwa sababu kila kitu na wakati wake. Kuna kitu ukikaa ukiangalia, kuna watu washawahi kujadili wakati fulani kwamba ile commitment level, yani ushindani, commitment ya wachezaji ukilinganisha zamani na sasa. Ndio sasa hivi mtu mimi nalipwa milioni 20, ngoja nipambane nihakikishe. Lakini Zamani mlikuwa mnapambana nyie, mnapambana uwanjani na sio tu kwenye mechi, mpaka mazoezini. Commitment level ilikuwa juu. Sababu ilikuwa ni nini? Wala sio hela. Naturally unapambana. Sasa hayo mapambano, commitment level ya wakati huo na sasa hivi imeonekana kabisa kwamba kuna tofauti. Kwa sababu sasa hivi kinachomfanya mchezaji apambane ni kile anacholipa. Wakati zamani ilikuwa ni free, lakini unapambana kweli kweli. Sasa huo uzoefu ni kitu ambacho unatakiwa kushare, kusaidia jamii ya sasa hivi. Ndio maana huwa tunasema wachezaji wa zamani sio unatakiwa kuombwa kusaidia, unawajibika kusaidia. Haiwezekani ukawa na experience alafu kuna mtu unaona anakosea alafu utumie experience yako kurekebisha. Hapana. Bado huwa tunasisitiza wachezaji wa zamani tunawajibika kusaidia wachezaji wa sasa kwa kile ambacho tumekipitia na kujifunza, kwa sababu experience itaendelea kuwa experience, ni tofauti na elimu ya darasani. Kwa hiyo kwa hilo ni moja kati ya ujumbe pia ambao hata Mheshimiwa Waziri pia amekuwa akilizungumza sana. Lakini kikubwa zaidi kwa kweli Tanzania Sports Promotion kwa kweli kitu ambacho issue ya afya. Unajua baada ya COVID-19 ndio watu wengi sasa hivi wamekuwa wanafanya mazoezi weekend baada ya kutokea COVID-19. Sports for health. Yaani michezo kwa afya ya mwili na akili. Michezo ina mchango mkubwa sana katika utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Lakini watu wengi sasa ambao walikuwa wako mbalimbali na michezo, baada ya kutokea janga la Uviko 19 ndio watu wakawajibika kuingia kwenye michezo. Wakati sisi naturally ni wana michezo na tunashukuru Mungu tunaendelea kuwa katika matukio ya michezo. Kwa hiyo tunatakiwa.